Kwenye ngazi ile ya upauzi tunahitaji kukusanya 17,546,000 kwa siku hii ya leo.
Akizungumza wakati wa changizo la ujenzi wa jengo la kanisa la RC parokia ya Msalaba Mtakatifu Muze, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile amesema.
Kwa Waislamu tunapozungumza masuala ya ujenzi wa nyumba, wanasema wakati Mtume Muhammad anahamasisha kujenga ule msikiti kule Maka na Madina, kuna wimbo alikuwa apenda kuuimba. Kaujenga, kaujenga ukawa mwema, msikiti mkubwa kaujenga ukawa mwema. Ya Allah. Sawa eh? Kwamba msikiti sisi tunajenga, lakini anayejenga ni Mwenyezi Mungu, na ukawa ni msikiti mkubwa ambako wanakutana watu kumwabudu Mwenyezi Mungu, sio? Lakini msikiti ndio sinagogi kwa mujibu wa Biblia. Sawa eh? Sinagogi nyumba ya ibada. Sasa tunakwenda sisi kujenga nyumba nini? Ya ibada. Mithali 11:25 inasema, mtu mkarimu atapata ufanisi, na yule anayewaburudisha wengine yeye mwenyewe ataburudishwa. Maana kutoa humnufaisha anayepokea na anayetoa. Kwa leo tunakwenda kutoa tukinufaishana sisi, anayetoa na anayepokea. Sawa eh? Anayepokea hapa ni Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunamtolea yeye, au sio? Mithali hiyo hiyo 19:17, anayeonyesha kibali mtu wa hali ya chini anamkopesha Yehova, naye atamlipa anayetenda. Tunapotoa leo tunamkopesha nani? Yehova, si ndio Mungu? Kwa hiyo Mungu atatulipa sisi leo tunapokwenda kumtolea, tunapokwenda kujenga nyumba yake. Anaendelea anasema, maana Mungu anaona kwamba ana deni kwa wale wanaomsaidia wenye uhitaji, na anaahidi kuwalipa kwa ukarimu wao. Mungu anaahidi kutulipa sisi kwa ukarimu ambao leo tutaufanya hapa, au sio? Tumsifu Yesu Kristo. Mathayo 6:2, unapotoa zawadi za rehema usipige tarumbeta mbele yako.
Pamoja na hayo, mkuu wa wilaya amewasihi waamini wa parokia hiyo kutoa kwa moyo na si kutoa ili kujionyesha kwa watu wengine.
Hatuko hapa kwa ajili ya kusifiwa na watu, tunatoa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutafuta rehema za Mungu. Tunatoa kwa sababu ya kutafuta rehema za nani? Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kutoa ili watu watutambue, kwa sababu yeye anacho. Haya mambo ya kutoa ili watu watutambue ndio ameenda kuzalisha kitu kinaitwa GZ Kenya. Watu wanabeba mapesa kwenye magunia na kuita vyombo vya habari na kutoa. Tunaambiwa ukitoa na mkono wa kulia, wa kushoto usifanye nini? Usijue. Kwa hiyo hatutoi kwa sababu tunataka umaarufu, lakini tunatoa kwa sababu tunataka rehema za nani? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna furaha zaidi kuliko ilivyo katika kupokea. Huyu anasema ni Matendo 20 aya ya 35. Kuna furaha zaidi katika kutoa kuliko ilivyo katika kupokea. Tunaelewana zamani? Maana ukarimu unaotoka moyoni huleta furaha. Toa kwa sababu inatoka kwenye nafsi yako, usitoe kwa sababu leo mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja hapa. Unatoa kwa sababu umejiandaa, au sio? Wakorinto 9:7 inasema, kila mmoja na afanye kama alivyoazimia moyoni mwake. Kila mmoja na afanye kama alivyo.
Azimia moyoni mwake, si kwa kutopenda wala kwa kulazimishwa. Mimi sijaja hapa kukulazimisha wewe, kwa sababu kila mtu anaitafuta pepo. Si nyinyi mnaimba kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Sasa hapo unajiandalia we mwenyewe siku ya Kiyama, ukiamini kwamba Mungu yupo, na siku hiyo ambapo utatakiwa ukae kwenye kiti cha enzi, pembeni mwa kiti cha enzi Bwana amekaa pale. Haya unayofanya ni majitoleo yako wewe, mimi sikulazimisha, au sio? Miezi mitatu ijayo kanisa hili litakuwa limekamilika, kwa sababu hizi 8,690,000 zote tutazipata ifikapo tarehe 30 ya mwezi huu wa 7, pamoja na mifuko yake ya saruji. Na hizi 9,562,250 tunaweza kuanza ujenzi kesho. Basi tumshukuru Mungu kwa kujenga nyumba yake. Na kama kuna wimbo mzuri wa kanisa Katoliki unaozungumzia kujenga nyumba, basi na tukajenge hii nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Diwani wa kata ya Muze na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga Kalolo Ntila ametoa pongezi na shukrani kwa mkuu wa wilaya akisema.
Bado umesimama na sisi Wanambwilo kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Mungu. Asante sana. Asante sana. Asante sana ndugu yangu, huu ni moyo wa upendo, na mimi naamini uwepo wako umechagiza pia hata hiki ambacho tumekipata. Wengi wamekuja wakiwa wanajua mkuu wa wilaya anakuja, na wengi wamekuja wakiwa na matumaini makubwa sana na mkuu wa wilaya. Na mimi niwaambie ndugu zangu Wanamuze, kazi yetu kubwa kama Wanamuze ni kumuombea kijana huyu mkuu wetu wa wilaya, kijana machachari kweli kweli, anapiga kazi usiku na mchana. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, mama aendelee kumkumbuka kwenye ufalme wake. Lakini kama itampendeza, asimshushe, ampandishe. Tumeona nguvu ya ujana wake. Kutembea kwenye magari haya usiku na mchana ni riski kubwa kweli kweli, na tunaziriski pia familia zetu. Wakati mwingine tunaingia migogoro pia na nyumba zetu. Unatoka umechoka, kiuno hakina kazi, inakuwa ugomvi, lakini jamaa amevumilia. Tuendelee kumwombea. Ni mtu ana upendo, lakini ni mfuatiliaji wa mambo. Hata ukipeleka jambo lako unalalamika, huwa haliachi njiani, lazima lifike mwisho. Tunahitaji viongozi wa namna hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi Wanamuze, kwa jambo hili ambalo umelifanya, tukikuacha ukaondoka hivi hivi sio sawa. Umetuachia mahela mengi hapa kwa mwitikio wa watu. Sisi kama Wanamuze na Wanambwilo tutalitafuta gunia la mpunga mmoja na mbuzi mmoja, umpelekee mama wakapige ile kitu roho inapenda. Maisha.
Katekista Benedicto Kayumba akitoa pongezi na shukrani za dhati kwa viongozi waliohudhuria katika harambee hiyo, amesema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani, sina jambo la kusema zaidi kusema asante Mungu. Mungu ana hesabu zake. Kumbe Mungu anajua hesabu hata kabla hatujajumulisha. Hapa walikuwa wanapigia hesabu ya milioni 17. Hapo hapo najumulisha milioni 17 na yaani Mungu ameshapata hela za amani. Sasa ukifanya 9 ongeza 8 unapata ngapi? Na kikao cha dharura cha kujadili watakaochota maji zimebaki. Mungu akupeni. Katika mambo muhimu sana ambayo hata Bwana wetu Yesu Kristu alitufundisha, Wakati wanafunzi wakiwa waoga, alisema neno moja, amani kwenu. Nchi yetu, kijiji chetu, kata yetu, tunajivuna mheshimiwa kwa sababu tuna amani. Na ndio maana leo tunakusanyika watu wa madhehebu yote bila kusimama hapa kujali udhehebu wako. Tumeunganika pamoja, hapo tumekuwa wote tuna amani. Kumbe amani ni moja ya nguzo kubwa katika taifa letu, katika kata yetu, katika kijiji chetu, katika vitongoji vyetu. Sasa kwa salamu ya baba paroko aliyenituma ni hii. Anawashukuru waamini wote na watu wote mliokusanyika hapa kwa ajili ya kitu hiki. Asanteni sana. Paroko kwa nafasi yake na mamlaka yake ya kanisa anaweza akaamuru akasema hakuna harambee na wote tukakubali kwa sababu ni sehemu yake. Lakini kwa busara zake pamoja na kazi zake nyingine akasema hivi, wafanye kwa neema ya Mungu ili kazi ya Mungu iende. Na naamini hata baba paroko na maparoko msaidizi watafurahi sana kuona kanisa linajengwa. Sifa haitabaki kwa wanamuze, bali sifa inaenda kwa paroko anayekuwepo eneo hilo. Sawa na we baba mkuu wa wilaya, sawa na we baba diwani wetu. Kinapofanyika cha kata hii, wa kwanza kusemwa Chila kabla ya wabeba tofali. Ndiyo, na hata mkuu wa wilaya ni vivyo hivyo. Wa kwanza kusemwa ni mkuu wa wilaya aliyepo, kwa sababu umefungulia mifereji ili watu wafanye. Maana yake ungezuia wasingefanya. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana, awaneemeshe, na kile mlichokitoa mmejiwekewa thawabu mbinguni. Mungu awabariki sana na kukaribisha baba katekista. Sasa utupatie baraka yako ya kikatekista.